Magufuli awahenyesha mawaziri, waanza kazi mara baada ya kuapishwa, waapishwa bila shamra shamra. Lowassa ajibu mapigo, Mbowe Sumaye wafyatuka uteuzi wa mawaziri. Moja kwa moja gazeti Habari Leo ukurasa wa kwanza, mawaziri waingia ofisini Jumamosi, wengine wafanya ziara za kushtukiza maeneo korofi, uapisho wakosa shamra shamra, maua ya kuwapongeza. Profesa Muhongo aahidi kushusha bei ya umeme, ataka kasi ya usambazaji wake vijijini irejee pale pale. Naelekea gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa kwanza, twende kazi. Mawaziri waapishwa bila ndugu kujazana, mashahada, maua, wanywa juisi tupu bila hata karanga. Kigwangwala atoka Ikulu na kufanya ziara ya kushtukiza hospitali ya Amana. Lukuvi aahidi bomoa bomoa nchi nzima. Waziri ajigamba mgao wa umeme utakuwa historia. Moja kwa moja sasa naelekea upande wa gazeti hili linaitwa Majira katika ukurasa wake wa kwanza, mashine EFD kutolewa bure, lengo ni kuongeza ukusanyaji mapato. Watumishi TRA wabanwa kuwasilisha mali fedha walizonazo benki. Makampuni 15 yaliyokiuka agizo la Rais Magufuli yawekwa hadharani. Na kuna habari inasema mawaziri wa hapa waanza kazi, watoa salamu kwa watendaji. Kigwangwala afanya ziara Amana. Moja kwa moja sasa naelekea upande wa gazeti Zanzibar Leo ukurasa wake wa kwanza, Dr. Shein mapinduzi ya pili mpya sio mtumba, asema itaimarisha uchumi, kuondosha adha ya usafiri. Haki za binadamu yaonya amri za madc. Mawaziri wa Magufuli wala viapo wajipanga kuendeleza kasi ya bosi wao. Mamlaka kuzuia uingiaji magari mji mkongwe. Naelekea gazeti Tanzania Daima ukurasa wake wa kwanza, Sumaye kumrithi Dr. Slaa Chadema, mashine za EFDs kutolewa bure. Muhongo aanza jeuri, Dr. Mwakyembe naye atoka mafichoni. Elekea gazeti Jambo Leo ukurasa wake wa kwanza, wamgomea Magufuli siku 7 aambulia bilioni 10 tu. TRA ya chachamaa yataja majina ya wafanyabiashara wanaodaiwa hadi sasa. Mashine 200,000 za EFDs kutolewa bure watu maalum. Mawaziri wapya wafunguka. Naelekea gazeti Mzalendo ukurasa wake wa kwanza, kazi imeanza, mawaziri waenda kazini baada ya kuapishwa. Profesa Muhongo, utendaji wa kazi na vitendo. Nape, uwezi wa kazi za wasanii, kiama kimefika. Angela, uadilifu kwanza kwa watumishi wa umma. Lukuvi, nitaendeleza kasi na ufanisi wa hali ya juu. Watumishi TRA hakuna kupumua. Kinana, mchagueni atakayewaunganisha na Dr. Magufuli. Na sasa ni gazeti The Guardian, habari kubwa kabisa, mawaziri waanza kuwajibika baada ya kuapishwa rasmi. Profesa Muhongo auweka uongozi wa TANESCO katika mkakati wake wa kazi. Naelekea gazeti Sunday News katika ukurasa wake wa kwanza, habari kubwa, baraza jipya la mawaziri waapishwa na kuanza rasmi kazi. Na sasa nageukia nyuma katika magazeti haya nikianza na Sunday News ukurasa wa mwisho, habari za michezo, Simba yaishika Azam, Yanga ya banwa. Naelekea upande wa gazeti The Guardian ukurasa wake wa mwisho, habari za michezo, sare za wakumba vigogo, yani Yanga, Simba, Azam zote zimepata pointi moja moja. Na sasa naelekea upande wa gazeti hili linaitwa Mzalendo ukurasa wake wa mwisho, si Simba wala Yanga. Nape aahidi mageuzi makubwa katika michezo, Yanga kuanzia Mauritius. Naelekea gazeti Jambo Leo ukurasa wake wa mwisho, wabaya wa Yanga, Azam kafu hadharani, bahati yao Simba Azam za vimbiana da mgambo yaing'ang'ania Yanga. Naelekea upande wa gazeti hili Tanzania Daima, Nape atuma salamu vyama vya michezo, Yanga Simba za bano VPL. Na sasa ni gazeti hili linaitwa Zanzibar Leo, ligi mabingwa Afrika, Yanga yapata mteremko, mafunzo kupanda mlima, akademi ya michezo yafunguliwa Muyuni, michuano ya taifa baseball, Mwanakwerekwe C yatinga nusu fainali. Naelekea gazeti hili Majira ukurasa wake wa mwisho, hapa kuna habari ambayo inasema kwamba Simba Azam watoshana nguvu, Yanga yapelekwa Mauritius, mafunzo kuivaa AS Vita, Azam yapumua, mgambo wakataa kuonewa. Naelekea sasa gazeti hili Nipashe ukurasa wake wa mwisho, Arsenal ikijiamini kuivaa Aston Villa leo, sare za tikisa VPL, Boko akiweka rekodi, timu 8 ziliambulia matokeo ya sare, wakati Toto Africans ikiifumua Majimaji nyumbani mabao 4-0. Yanga kuanzia Mauritius Club bingwa Afrika. Gazeti Habari Leo sasa ukurasa wa mwisho, Yanga Simba zaambulia sare, RT yazipiga stop mbio za Ngorongoro, Yanga yapangwa na mchekea ligi ya mabingwa. Haya, kuna habari inaelekea upande wa gazeti Mtanzania hapa, habari za michezo. Simba Yanga hawachekani, Simba yaikomalia TFF, Toure achukua tuzo ya mchezaji bora Afrika.
Magazeti yanayoandika habari za michezo, nikianza na Dimba, ukurasa wake wa kwanza, klabu bingwa Afrika Yanga yapangwa tena na Al Ahly, Simba Azam shughuli pevu. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili Dimba anajua Toure airudisha Man City kileleni. Haya, elekea upande wa gazeti Spoti Leo, ukurasa wa kwanza, Moses Basena kumrithi Kerry, Yanga Simba sawa sawa. Ukurasa wa mwisho gazeti hili Spoti Leo, Arsenal versus Aston Villa. Leo ndo mchezo unachezwa leo katika uwanja wa Villa Park. Toure mwanasoka bora wa Afrika. Naelekea gazeti Lete Raha, ukurasa wake wa kwanza, tutaelewana tu. Simba Yanga zaanza mdogo mdogo. John Bocco aweka rekodi ligi kuu bara. Yanga yapangiwa vibonde Afrika. England yapewa Wales Euro 2016. Kurasa wa mwisho Lete Raha, Yaya aibeba City, Barca ya banwa. Na sasa naelekea gazeti Spoti Starehe, ukurasa wake wa kwanza, CAF yaibeba Yanga, yawapa wazee wa kudunguliwa ligi ya mabingwa, ligi kuu England moto bati.